Mtazamaji, bwana, Haja the Incredible naye pia ameamua kuingilia kati issue ambayo inaendelea huko mitandaoni kumhusu Rayvanny baada ya moja kati ya wachambuzi kusema kwamba Rayvanny bwana anazidi kushuka kadri ya siku zinavyozidi kwenda, jambo ambalo limepelekea moja kwa moja limepelekea Faima kumtukana mchambuzi huyo. Sasa basi, huku bwana upande wa pili ni kwamba Haja the Incredible naye pia amekuja kumzungumzia Rayvanny huyo huyo. Bwana Haja amesema kwamba Rayvanny hachukiwi wala hakuna mtu anayelipwa ama kutumwa kumzungumzia vibaya. Rayvanny kuna kodi hajazifungua bado, huenda ni makusudi au hajazijua. Akaendelea hapa Haja kuandika kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, akidai kwamba mziki sio mgumu ukijua kuzichanga karata zako vizuri kwenye project na content wise. And then hapa chini bwana, katika caption hapa akaja akaandika kwamba nadhani nahitaji kutoa elimu kwa malipo sasa. Mimi nina kodi zote na ndio maana hata Eris Mzava namuona kwamba anabwabwaja tu na anazidi kumtia ubaya mwana. Mziki bwana unahitaji uwe smart sana huu, bila hivyo msanii anadondoka hivi hivi kiutani utani tu kama mwanangu PNC. So huyo bwana alikuwa ni huyo anakwenda kwa jina la Haja the Incredible, mmoja kati ya wachambuzi, ametoa maoni yake hayo. Mr Pimbi amekuja amecomment hapa, amesema kwamba bwana umemaliza. Alafu hapa kuna mdau hapa amekuja ameelezea kwamba bwana kwani kashuka wapi huyo Rayvanny? Maana ndiyo msanii pekee huu mwaka amefanya performance kubwa kwenye funguzi ya World Cup huko Canada. Alafu baada ya hapo tena amefanya show Paris na pia vile vile amefanya show na Ferre Gola, ambaye huyo Ferre Gola bwana pia amefanya show na Rema. Sasa basi msanii aliyefuata kufanya hivyo ni Diamond Platnumz ambaye amefanya show Paris akiwa na Fally Ipupa, kawapa hiti mbili akiwa na Kus Love Dance pamoja na Moyo, then ameshirikishwa na Nora Fatehi katika wimbo ambao una more than 10 million views hata haina 3 month. Huyo mtu ameshuka vipi au kwa hoja ipi? Maana hakuna aliyefanya kama yeye mpaka sasa hivi. Ameandika hivyo mdau hapa kwenye comment. Kuna mdau mwingine hapa amekuja na yeye pia ameweka maoni yake, amesema kwamba bwana mziki sio makalio kwamba kila mtu anayo. Waulizwa kina Platnumz ambaye si walikuwa wanajiona kama vile ni wakubwa kuliko yeye na wameleta dharau. Haya sasa, haya kawaacha nendeni tena, wameshindwa. Yule kifutu mwenyewe pia vile vile alishabiki, amekuwa shabiki, kazi yake ni kuchamba umbea tu Insta story. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mtandaoni, baada ya Haja the Incredible naye pia kuja na hoja yake kudai kwamba Rayvanny kuna vitu anavikosea. Na mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mitandaoni na hii bwana inahusiana na Rayvanny Vanny Boy. Kama unavyoelewa kwamba Rayvanny bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sio tu Tanzania, sana sana ni kwamba jamaa anafanya vizuri mno internationally, yani kimataifa. So hiyo ni sifa ambayo Rayvanny yuko nayo na kila mtu anafahamu kwamba Rayvanny bwana ni one of the most penetrated globally artist from Tanzania. Yani ni msanii ambaye ameweza kuteka soko kubwa zaidi kimataifa kutoka Tanzania, kitu ambacho kinafanya Rayvanny aonekane kwamba ni moja kati ya watu ambao kuna uwezekano akafanya vizuri nje zaidi kuliko ndani, which inaleta shida kidogo, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba utagundua kwamba kibongobongo wa Tanzania wana tabia ya kwamba wanataka watoe ngoma kali bongo then ndo wanakupa heshima. Sasa ukiwa unafanya ngoma zako zinaenda nje zaidi, ndani hapa hazifanyi vizuri, au unatoa hiti ambazo zinafanya vizuri nje, hapa kibongo bongo hauna hiti au watu hawakubali sana nyimbo zako, inasababisha ile heshima inakuwa imeshuka.
Sasa hili ndo tatizo ambalo linalomkabili Rayvanny, kwani wadau wengi sana wanadai kwamba Rayvanny bwana ni msanii ambaye ametoa hiti miaka hiyo, kama vile Tetema ndio nyimbo ambayo inamfanya Rayvanny aweze kufanya show za nje ya nchi, nyimbo ambayo sasa hivi hapa Bongo haina tena mchongo, kwani watu hawaifagilii tena kwa sababu imeshapitwa na wakati, lakini nje sasa hivi inafanya vizuri. Rayvanny hajafanikiwa kutoa hiti hapa Bongo kwa muda mrefu, jambo ambalo linapelekea kuleta dharau kwa namna moja au nyingine, na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea moja kwa moja Vanny Boy wadau mbalimbali wamekuwa wakipata nafasi ya kumsema, kumchambua, kumsema vibaya au kumcriticize kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo hata mwenyewe pia Rayvanny linamkera. Sasa wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakitumia hizo pointi kumwandama nazo Rayvanny. Kwa mfano hapa bwana, kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina la Kendrick Kalisa. Huyu bwana ni mwanahabari lakini pia vile vile ni mchambuzi huko mitandaoni, ambaye bwana ameliibua hili jambo ambalo limemake headline huko mtandaoni sio kawaida. Huyu Kendrick bwana yeye alianza kwa kuandika kwamba kwa nini Rayvanny amepoteza sana mvuto siku hizi, hashtui yupo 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 tu. Yani ameandika hivyo kwamba yupo yupo tu. Then huyu Kendrick Kalisa akaendelea kusema kwamba je, hana uongozi mzuri au nini kimetokea kwake? Namkubali sana Chui, talent kubwa inaangamia kwa kukosa maarifa. Mshtuweni anapotea huyo. Huyu Kendrick Kalisa ameandika hivyo kwamba Rayvanny bwana watu wamshtue kwani anapotea. So huu mjadala wote wa issue za Rayvanny zimeanza kutrend huko mitandaoni. Chanzo cha hayo yote ni posti ya huyu mchambuzi na mwanahabari anayefahamika kwa jina la Kendrick Kalisa. Sasa huyu jamaa bwana hakuishia hapo, akaendelea hapa chini kuweka comment, akaweka caption hapa chini, maana hiyo ilikuwa ni screenshot ya maneno ambayo alikuwa ameandika then akayaposti. Sasa hapa chini bwana katika caption akaweka ujumbe mwingine mrefu sana akiwa na sababu zake. Jamaa akaandika kwamba bwana pray for Rayvanny, yani mumuombee Rayvanny. Alafu hii post iko very dramatic, yani na maemoji kibao. Akaandika kwamba bwana naumia sana kuona msanii mwenye rekodi za kutisha Tanzania amepoteza kizembe, anapotea kizembe, shida nini? Au ndio laana za Mac Voice zimeanza kufanya kazi? Akaendelea kusema kwamba mwana anapotea, yani no hit. Akaweka emoji kibao hapo za kulia. Akasema kwamba ikumbukwe kwamba shida kubwa ya wasanii wetu wakubwa bwana wana uongozi hewa. Yani unakuta msanii ana meneja lakini meneja hana uwezo wa kumshauri kitu chochote. Hii ni mbaya sana. Hii kitu bwana inawapoteza wasanii wengi. Then huyu Kendrick Kalisa bwana akaandika hapa chini kwamba ushauri wake sasa kwa Rayvanny. Akaandika ushauri wangu kwa Vanny Boy. Moja, kwanza kabisa unatakiwa ukubali kuwa umeporomoka kimziki, unatakiwa uongeze juhudi kidogo kufikia wenzako walipo. Mbili, Rayvanny inatakiwa upunguze kundi kubwa la machawa linalokuzunguka lisilo na faida yoyote, lisiloweza hata kukuambia ukweli unapokosea. Wao kazi yao ni kukusifia tu kwa kila jambo. Tatu, Rayvanny anatakiwa aongeze nguvu kubwa ya promo kwenye mziki wake anatakiwa aongeze promo kubwa kwenye mziki wake kwani mambo yamebadilika sana. Atafute njia nzuri ya kufanya promotion ya mziki wake, itamsaidia sana. Pesa anayo, fitna anazijua, Mnyamwezi, waganga anao wa kutosha, sijui nini kinamfelisha. Hicho ndicho alichokiandika huyu Kendrick Kalisa kuhusiana na Rayvanny, ambapo wachambuzi wenzie bwana wamejitokeza hapa pamoja na wadau mbalimbali kulizungumzia hilo swala au wamekuja kuweka maoni yao hapa chini. Sasa kwenye comment section hapa huyu hapa ni Elmando, huyu naye pia ni mchambuzi, ameandika kwamba bwana muulizeni Mzava. Alafu jamaa akaja akasema kwamba Mzava atakuja kutukana tu ila hana msaada wowote kwa msanii wake.
Suma Mnadhareti amecheka. Mr Pimbi akaja hapa na yeye pia akaandika kwamba anaishi angani, anapulizwa upepo wa Mungu. Shafi Brand huyu ni comedian amekuja ameandika kwamba bwana, unataka ashtuaje we jamaa, au unataka awe anaua wasanii wenzie? Kendrick we ni mnafiki sana. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Eris Mzava ambaye huyu sasa ndo meneja wa Rayvanny, na yeye pia amekuja ameiona hii posti akaja hapa akaweka maoni yake, sawa eh? Huyu ni Eris Mzava ambaye inasemekana kwamba ndiye meneja mwenyewe sasa wa Vanny Boy. Nataka kusomea hapa comment ya au maelezo ya Eris Mzava. Ameandika kwamba bwana, jamani, mbona kila kitu Rayvanny? Unajua hata huyo mtu wenu Diamond.